Tu simple tu.
Aga sio kazi za jana.
Puliza tu mpaka mwisho nitakapokuambia acha. Puliza, puliza, puliza. Basi. No alcohol. Umeona imeandika? Amesalimika.
Hatimaye shirika la reli nchini limepokea vifaa maalum vya kupima kilevi vipatavyo 11 ambavyo vilikabidhiwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwele katika ofisi za Sumatra jijini Dar es Salaam. Vifaa hivyo ambavyo kwa lugha ya kitaalamu vinafahamika kwa jina la Alcovisor vina uwezo wa kuhifadhi matukio 65,000 na kutoa majibu. Vimekabidhiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli ndugu Masanja Kungu Kadogosa kwenda kwa mkuu wa polisi kikosi cha reli nchini ACP David Mnyambuga, ambapo mkurugenzi mkuu wa TRC ametumia kuwasihi wafanyakazi wote wa shirika la reli kutojihusisha na masuala ya ulevi pindi wawapo katika maeneo ya kazi, na kusema kuwa vifaa hivyo havitaishia kwa madereva wa treni tu, hata wafanyakazi wa kawaida na madereva wa magari nao watapimwa.
Kwa hata wafanyakazi ambao si tu katika, kwa sababu reli ni chain, wote tunahusiwa tu madriver, kwamba hivi vimeletwa kwa ajili ya madriver, hapana. Hata wafanyakazi tutakuja, labda chief mechanical pale au ana oversee mechanical au mtu anayeshughulika na mambo ya mabehewa, tutakuja tutakupima pale, au wale crew wanaofanya kazi pale. Lakini unaweza kupiki mmoja au wawili, kwambia puliza hapa. Tunachotaka ni kwamba tuwe na discipline katika utendaji kazi. Kwa hivi wala sisi kwa madriver msije mkafika kwamba ni vya kwenu tu, wote vinatuhusu hapa. Ili kwamba tunapokuja hapa kazini tuwe na akili zetu timamu.
Kamanda mkuu wa kikosi cha reli nchini David Mnyambuga amesema kuwa hatua za kuanza kwa zoezi hilo haina maana kuna lengo la kumkomoa mfanyakazi, bali ni lazima kila mmoja atambue wajibu wake kwa kufuata sheria.
Kwa hiyo tutoane yale wasiwasi, msije kana hofu kwamba labda kuna kukomoa. No, no. Kwa serikali sasa hivi inataka nidhamu kazini. Sasa huwezi kuwa nidhamu kazini kama mwendo umelewa, including mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunachohitaji ni ushirikiano, msiwe na hofu. Tuifanye very peaceful kabisa kwa ustaarabu, bila ya kutishiana na bila ya woga. Wewe amka mzee nyumbani kwako, uko soba vizuri, nenda kaendesha treni ya watu. Au njoo hapa hapa ofisini, fanya kazi. Kama ni mhasibu, fanya kazi ya watu ofisini. Sasa mhasibu tena umelewa. Mahesabu yatakosewa ndugu yangu. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kama alivyosema mkurugenzi. Hii ndio malengo ya serikali au malengo ya shirika, sio labda kuna mtu mmoja analengwa, tunakomolewa. Hapana.
Lakini ni vipi vifaa hivi vinafanya kazi? Mhandisi Moses Nyoni ni ofisa wa miundombinu ya reli kutoka Sumatra ambaye anaeleza kwa ujumla vifaa hivyo vinavyofanya kazi.
Advanced setting kuna vitu vingi, inaeleza namna ya blow, default unit za kutumia. Maana unaweza kuchagua kutumia percentage au milligrams per liter kupima hiyo alcohol. Kwa hiyo unaweza ukachagua huko, afu kuna alert level na vitu vingi, lakini kwa kifupi ni kwamba cha muhimu ni pale kwenye field. Field ndio hizi unazoziona zinakuwa printed hapa. Kwamba unataka kiprint kitu gani. Kwa hiyo unavyoingia hapo kwenye field utaingiza, sasa unaona imekuja hapa driver name, vehicle name, hizi tuliingiza before. Lakini ukiclick unaweza kuedit kama tulivyokuwa kwenye devices nyingine.
Vifaa hivyo vitapelekwa sehemu zote ambazo treni inapita ili kutumika kwa madereva wa treni, madereva wa magari na wafanyakazi kwa ujumla wa shirika la reli, na watakaobainika kutumia vilevi wakati wa kazi, sheria itachukua mkondo wake. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.